Hii ni minibazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumemaliza mada ya kwanza, tunaendelea na mada ya pili, na bibi tunaendelea na nini? Mada za kiusafiri hizi.
Unajua kwa nini nimecheka?
Kwani
Mada ya pili inasema, je, kuna haja ya abiria wanene kulipishwa nauli zaidi ya mara mbili? Ndio maana nimecheka huyu.
hizi mada bwana za leo ni za kiusafiri, usafiri, tuko barabarani na tumetumwa na wananchi, kwa hiyo tuna jukumu la kuijadili. Wanasema, je, watu wenye afya zaidi ya Daniel na bibi hapa walipe nauli mara mbili? Kwa sababu kuna wakati wanakaa kwenye kiti ambacho kinachukua nafasi ya watu wawili. Tukasema bwana, sisi tutaongea na Watanzania tuwasikie, tuongee nao wanasemaje.
Tuwasikie nini wanatueleza. Ni haki?
Nauli shilingi ngapi sasa hivi?
Na wanafunzi
Anza na wanafunzi.
Mwanafunzi mkubwa
150,
Si maisha.
500.
Kuna wakati kubwa ni 500 route.
500 kutoka wapi mpaka
Hapa hadi Kariakoo.
huku mpaka Kariakoo?
Mbezi mpaka Kariakoo. Aha. Bukoba nauli shilingi ngapi? Mama wa Bukoba wewe.
Bukoba hamna nauli maalum ya kusema kwamba hizi ni nauli za wanafunzi au hii ni nauli ya kutoka hapa mpaka hapa. Labda tu kila mtu ajipangie tu kwamba kutoka hapa mpaka sehemu fulani ni shilingi fulani.
Eh?
Kama ni kutoka pale Bukoba mjini labda stendi mpaka Rwamisheni atakwambia ni shilingi 500.
Wanajipangia madereva au raia wenyewe?
Sijui kwa sababu naona nauli hazifanani.
Wewe ukisafiri ukienda mjini unalipa shilingi ngapi?
Kwa mfano mimi kwetu
Nyumbani kwenu mpaka mjini shilingi ngapi?
mjini pale napanda tu pikipiki 1000, 1500 mpaka mjini na kurudi 1500.
Kwa daladala?
Kwa daradara mpaka usubiri zile zinazotoka maeneo ya Buhembe upande na penyewe watakuchaji 500 kutoka pale walipoweka chuo kikuu Ulia mpaka pale stendi
Aha. Na siti inakuwaje? Nakumbuka zamani ilikuwa watano watano. Nakumbuka wakati.
Wanne wanne sheria.
Kuna wakati ulikuwa watano wa DCM nakaa nyuma watano. Sasa hivi ni wangapi wangapi kwa siti? Tuseme.
Costa DCM ni shilingi watu wanne wanne
Wanne. Kwa wawili huku wawili huku na nyuma wanne. Okay.
Wanne hao watu wenye
Wanne
wa wastani.
au
inavyotakiwa, kila lazima mbanane, yani kwenye daladala kwamba lazima mkae wawili kila siti moja watu wawili.
hata awe mnene mwembamba wote mumo
Mbanane mkaliane, lakini lazima mkae hivyo, idadi yao enee kwa watu wanne.
Siti zile ni za watu wanne, lakini unakuta abiria mwingine anakuja anakaa kwa nguvu kwamba wao tunakaa watano, basi naamua kumwachia.
Watu wenye afya wasilipe nauli mara mbili, maana kila mmoja anaweza kawa mnene. Kwa hiyo wasilipe mara mbili.
wanazuia nafasi. Sasa
Sasa kama wanaziwia nafasi, yeye unataka fanyeje?
Mimi nimepanda gari la Sumi, kwa mbele yangu kulikuwa na mama mnene sana, alafu pembeni yake kuna mtu mwembamba kama mimi, na wao kuja kukata risiti hawaonani. Wewe unakata tu risiti ya namba, lakini sasa ile siku ya kuja kukaa pale
Haya.
ndio mnaonana,
ni kweli yule, yani viti ni vidogo kweli, yule mnene ndo alifika kwanza na ndo alikuwa amekaribia nani dirishani. Kwa hiyo tuseme yule mwembamba kuja ile asubuhi gari linaondoka, kuja kuangalia nafasi yake, anakuta nafasi imejaa.
imejaa,
Sasa kwa hiyo hawezi kushika siti nyingine kwa sababu risiti yake inafanyaje?
Kwa
inaonyesha siti
Inaonyesha risiti.
alifanyaje?
Kwa hiyo angalau kwenye zile nani alienda amesimama au ameweka tako moja hivi.
Alifanyaje?
na konda anaona.
Konda hayupo kwenye yale magari.
Ya mikoa hayo.
Tunakata risiti kutoka kule, labda hayo hayo magari ya kwenda mbali ndo hao wenye unene wale walipie siti mara mbili, au wasubiri kwanza wembamba wakae nafasi itakayobaki, kwa sababu yeye anaweza kuweka tako moja akaenea, lakini mwembamba hawezi.
Mara mbili.
Kweli, lakini
Hizi wawaache, lakini zile safari za mbali bora tu walipe mara mbili, maana huwezi kusimama kutoka Bukoba mpaka ufike huku na umelipa shilingi 60,000.
Ila wasubiri wembamba wakae dirishani, alafu wao wanaweza kaegesha moja moja likakaa pembeni.
Wao wanaenea wakiweka moja.
na hapo mwembamba tabanwa na
Mwembamba atabanwa.
Lakini afadhali nimefeva pale kwenye eneo langu.
Wale ni binadamu kama binadamu wengine,
ubinadamu haupungui kwa kulipa nauli.
lakini wao wenyewe sasa, kutokana na maumbile yao jinsi yalivyo, wao wenyewe ilitakiwa wajitambue kwamba wanapokuwa katika sehemu za jumuiya ya watu waishi nao namna gani, kwa sababu kama ni sehemu ya kukaa watu wawili, yeye anakaa peke yake, ni afadhali apishe wengine ambao wana uwezo wa kukaa, hata yeye asimame.
Na yeye ana haki, anakwenda mkoani, anatakiwa alipie.
Acha mkoani ada ruti za mikoa hii.
Hata kama ni hapa da, hata kama ni hapa da.
Sasa mtu kumbuka, watu wanene tayari hata kusimama ni tatizo.
Anashindwa.
Sasa hilo tatizo lipo kwa sababu hata mara nyingi nimeona kwenye daladala anapofika kituoni akitaka kupakia, hasa kwa akina mama, akiona kuna akina mama wawili watatu chini hapo ni wanene, anamwambia dereva usisimame.
Eh?
Imeshatokea, nimeshaiona hiyo kabisa,
Kabisa.
Kabisa yani.
nimeshaiona.
Baba unashadidia na wewe umeona? Wapi umeona?
Kweli kweli. Siku hiyo napanda gari natoka Mbezi naenda Mwenge.
Ah.
Kondakta akawakuta hawa kina dada wanene. Akafika pale akamwambia dereva, twende, hizi sio modo. Kwenda mbele akakuta wembamba, akasema ndio kama hawa wanaowataka mimi.
Ajaze gari vizuri.
Kwa hiyo wawili kula anaingia wanne hapa, anaongeza hela zaidi.
Aka wanne na nafasi ya kusimama kweli. Nafasi ya kusimama. Basi kila akienda na akawa na bahati anapata hizo modo, mwenyewe ndo anafurahia. Dereva unaona, ukiona modo, ukiona ile mizinga achana nayo.
Wanene wanakimbiwa
Wanakimbia kusema kweli.
Kwa hali ninayoiona huku, mimi naona daladala za huku hawalipi kisiti, kwa sababu kama wangekuwa wanalipa kisiti, basi waliosimama wasingekuwa wanalipa hela. Umeona eh? Sasa ina maana pale wanaangalia tu, endapo ukiingia tu kwenye gari, hata ungekuwa umesimama hapa mlangoni, wewe unalipa tu hela ya mtu aliyekaa na ambaye hajakaa. Sasa wakitaka kulimiti kwamba mtu mnene alipe hela zaidi, basi wale wa kusimama wale wasiwepo, kana kwamba mimi nimeshika siti hii, nimeshika siti hii, kwa hiyo yeye atahesabu siti.
Level seat.
Level siti. Kama umechukua siti ya watu wawili, dereva yeye anapaswa awasilishe nani hela kwa mwenye gari, kwa sababu hata mwambia mwenye gari kwamba mimi toka leo asubuhi nilikuwa napakia watu wanene tu, hawezi kumkubalia.
Kwa siti.
Kwa hiyo itabidi tu alipe watu mara mbili. Lakini sasa wakitaka kulimiti kwamba alipe na wale watu mara mbili, ina maana wale wanaosimama wasiwepo, wao wanahesabu kisiti kwamba jamani, mimi nikipakia tu gari najua nina shilingi 10,000. Hii siti na wanne, ile ina wanne, ile ina wanne. Kwa hiyo atakuwa ameshahesabu, simpunguzie hesabu. Kama umechukua zote nne, basi wewe lipia zote nne.
Lakini maadamu wanasimamisha hiyo formula ina balance. Kwamba kwa sababu unasimamisha ile balance ya waliosimama nitamjazia yule aliyekaa.
Aliyokaa.
Kwa sababu ni kweli labda kwenye magari ya kwenda mikoani ni kweli wanahesabu siti, kwa sababu hamna wa kusimama, huwezi kusimama kutoka Bukoba mpaka huku.
Da. Yaani mtoto huyu hebu yaani kula tano.
Zingine hizo. Huyu
Makini sana huyo.
wanawake tunaweza bila kuwezeshwa sasa hivi.
Kubali. Kwa hiyo suluhisho mnasemaje basi?
Rais wewe.
Suluhisho labda watu watengenezewe vitu vyao kwenye gari.
Kwanza wewe sijakuelewa.
Viti vyao.
Wewe uko pande gani? Wewe ni kwenye unene au tunakwenda?
Mimi niko size ya kati.
Haya.
Nipo hapa ndipo.
Haya.
Suluhisho umesemaje?
Watengenezewe vitu vyao.
Suluhisho mimi ninaloliona, wakitengeneza siti moja hii waweke vizuizi huku. Wewe ukiingia ukaona kwenye vile vizuizi uenei, unatoka nje. Mwembamba akiingia, kwa sababu huwezi kukaa chini alafu tako moja likaenda juu, kwa sababu huku kuna vimikono na huku kuna vimikono. Kwa hiyo wewe utagundua kwamba jamani, mimi hapa sienei, unatoka nje.
Na ni hatari kiafya pia hiyo.
Mwembamba ataingia tu, ataenea.
Yaani ina maana kwamba sasa yule mtu mnene tunataka asisafiri, asafiri.
Asafiri lakini alipe nauli mara mbili.
Nauli atalipa, lakini sio kusema kwamba eti atalipa nauli na mara mbili. Atalipa nauli na mara mbili. Kimfano kama hana inakuwaje?
Ndio anaacha kusafiri.
Asisafiri.
Wakati wa kupata katuni umefika. Tuone katuni tufurahi, alafu mada endelee. Katuni tumezipata sasa, mada inaendelea.
katika mabasi, huwezi kuchagua mtu wa kupakia kwa sababu gari likisimama kila mtu ana haki ya kusafiri, mtu mnene, mtu mwembamba.
Ni kweli.
Sasa kwa hapa mjini haisumbui sana kwa sababu daladala watu wanasimama, watu wanafanya nini. Hata kama mtu akikaa kwenye siti ya watu wawili haiwezi ikaleta tabu sana, lakini kwa mikoani ndio kunakuwa na issue.
Unashaurije sasa mabasi ya abiria mikoani?
Pale labda sasa hilo jukumu liwe kwa wale wafanyabiashara wenyewe wa mikoani, kwa sababu wao ndio wanajua na wale ni wateja zao kwamba watabalance vipi hiyo issue. Kwa sababu kama mtu atakwenda kukaa kwenye siti ya watu wawili akajaa peke yake, yeye mkata tiketi pale anapokata tiketi anamuona. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe pale ndio ataamua kwamba amlipishe au afanyeje.
Hakuna mwingine anaagizwa nenda kanikatie.
Eh?
Na yule anayeagizwa nenda kanikatie.
Kanikatie tiketi wakati mkata tiketi
Hayupo, yuko nyumbani.
Na anaenda mwembamba sio mnene.
hajamuona.
Yule mnene anamtuma mwembamba kanikatie tiketi.
Sasa hapo ndio itakuwa tabu sasa wakati wa kusafiri kwamba Wakati wa tukio mtu atakapokwenda kukaa kwenye siti ndio hapo patakapoleta shida. Lakini kama mtu atakwenda mwenyewe mnene pale kukata tiketi, yule mkata tiketi mwenyewe atamuona.
Right. Tumeongea mengi na uzuri wa kipindi hichi bibi, tunaongea maswala yote. Tunaongea kichwa.
Sogea bana.
Umenenepa.
Unanibana.
Umenenepa ghafla.
Si unaona huku?
Bibi, natoka mpaka kwenye frame ya kamera.
Sasa si nimelipia, kwani sijalipia?
Hawanioni wa Tanzania, basi nimalize.
Au malize nini?
Anyway, huo ndo uhalisia wa vipindi au mada tunazojadili. Watanzania mnakutana na hivi vitu kila siku, mnakaa kwenye mabasi, watu wenye afya. Lengo la mada hii sio kunyanyapaa mtu au kunyoshea vidole watu wenye afya. Nijaribu kujadili masuala ambayo Watanzania wameleta, tumeongelea. Mwisho wa siku hatuwezi kunyanyapaa mtu yoyote, lakini na nyie hamwezi kucharge kwa sababu mnasimamisha. Mkishasimamisha watu na balance, whether hata kama akae kwenye siti 4, wale watu wanne waliosimama wanarudisha ile ya level seat. Kwa hiyo lakini mikoani hapo kuna kuwaga na issue, sababu unakuwa unafika sehemu unakuta mtu mwenye afya baba unakuweka kule unaning'inia, inatesa kidogo. Kwa hiyo tufikirie jinsi ya kubalance hili swala. Minibuzz itaendelea kuongea masuala ya Kitanzania kwa faida yenu.
Ni kweli kabisa, watu ndani ya minibus wameongea kwamba wengine wamesema walipishwe, wengine wamesema wasilipishwe, lakini wewe kaa makini ukiwa unasafirisha abiria wako. Wana haki ya kutolipa na wao. Unajaza watu mpaka wanasimama, wale ndio wanafidia pale. Kwa hiyo ukikaa umebanwa bana, wewe fanya fanya. Unaendelea tu kubana bana, usilalamike.
Usilalamike. Anyway, bibi wanakupata kwenye Minibuzz Radio, eh?
Yep kabisa, wananipata kwenye Minibuzz Radio kipindi cha saa 2 kamili mpaka saa 2:30. Wapi basi? TBC FM 94.6.
Harakati zinaendelea kupitia radio kama bibi alivyosema. Tegemeeni mambo mengi makubwa. Tunaenda wapi bibi hivi karibuni?
Tunaenda Kahama, Shinyanga hiyo.
Tunakuja Kahama, Shinyanga, Minibuzz inakuja kwenye mambo ya migodi huko, nasikia kuna madini sijui huko, tunakuja kuongea exactly, kuongea na wakazi wa Kahama.
Tunaingia chimbo. Tunachunguza.
Ni safari kubwa ambayo tumeipanga hivi karibuni. Kwa hiyo kaeni chonjo wa Tanzania kuona na kuifahamu na kuigundua Shinyanga na mitaa hiyo ya Kahama. Kwa hiyo tumemaliza, tutafute kwenye Facebook, utafute Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, utu add uelewe ulimwengu wetu. Pia kama unapenda kuwa na Twitter na kufollow, basi tufollow kwenye Twitter, andika Minibuzz dash TZ, utufollow kwenye Twitter. Kama kwenye YouTube unataka kuangalia clips zetu na kufahamu harakati zetu kwenye YouTube, usikose kuingia kwenye YouTube, search Minibuzz Tanzania upate clips zetu. Kama una maoni, email inapita hapo chini, tuandikie mada ambazo ni muhimu kwako. Leo tumemaliza. Hii ni Minibuzz. Tunasemaje Minibuzz? Toa hoja.
Toa hoja.